Unachokiona sio maigizo, sio tamthilia, wala sio movie kusema eti ni maandalizi ya tamthilia ya Jua Kali ama maneno ya kuambiwa. Hapa ni binti wa watu anajaribu kurekebisha mahusiano kwa mpenzi wake ambaye alomkosea. Hata hivyo bado akaambulia maumivu. Ni video ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii na hata katika mitandao mbalimbali ya habari katika nchi za Ghana pamoja na Nigeria, ingawa bado hajatolewa maelezo ya kina. Binti akaandaa surprise katika chumba cha mpenzi wake, akatandika kitanda vizuri kwa kuweka shuka nyeupe na kukipamba kwa maneno yenye rangi nyekundu yanayosomeka I'm sorry, yani samahani. Maputo nayo hayakusahaulika kwa mrembo huyu mweupe mwenye suruali ya bluu na kitop cheusi. Hapa sasa sijaelewa sana kama nimepatia ni kitop kweli ama nimeakanyaga. Akaalika mpaka marafiki wa kijana huyo ili nao wamsaidie angalau kumwombea msamaha endapo surprise ingekwenda lijojo. Ingawa haifahamiki hasa alimkosea kitu gani, lakini kinachostaajabisha ni kuwa hata marafiki wenyewe ambao nao ndio mashemeji, badala ya kumsaidia wakasalia kumrekodi tu video kwa njia ya simu na kuzisambaza katika mitandao ya kijamii. Da, mashemeji nyie, unadhani ni hali gani anayoipitia binti huyu? Ni ushauri gani ambao kama ungepata nafasi ungeweza kumpatia baada ya tukio hili linalofanywa na kijana huyu ambaye anaonekana kuvuta sigara tu na kuonesha kutomjali wala kutojali chochote kile ambacho kimefanywa hapo ndani? Uliwahi kukumbwa na hali kama hii? Au umewahi kushuhudia au kusikia? Ilikuwaje? Tujuze kwa kuweka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusachi www.sns.co.tz. Hapo utakutana na habari kibao ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jahar.